A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mpenzi mtazamaji wetu, karibu tena katika kipindi chetu muhimu kabisa, kipindi cha tafsiri ya ndoto. Kipindi hiki ni kipindi maalum ambacho lengo lake ni kuzielezea ndoto mbalimbali na tafsiri yake au tafsiri zake. Kama nilivyoeleza katika kipindi kilichopita kwamba ndoto ni taarifa ambayo mwanadamu anaweza kuwa anapewa na Mwenyezi Mungu kupitia njia ya ndoto, lakini pia ndoto inaweza kuwa ni taarifa ya kisheitani inayotokana na mashaitani, lakini pia inaweza kuwa taarifa ya kumbukizi ya mambo ambayo mtu ameyafanya au yamemtokea katika kipindi cha mchana kutwa au wiki moja nyuma na kadhalika. Sasa leo tutaanza kuzizungumza ndoto, na kwa kuanza tutajaribu kuelezea ndoto ya kuota nyoka. Ni moja kati ya ndoto maarufu sana. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto inayohusiana na nyoka, lakini baadhi yao hawajui hasa tafsiri ya ndoto ya nyoka ni ina maana gani, kwa sababu tafsiri za ndoto za nyoka zina maana tofauti tofauti kulingana na aina ya ndoto iliyootwa na muotaji. Kwa hiyo leo tutakwenda kuzungumzia ndoto za nyoka. Mpenzi mtazamaji wangu, kwa kawaida ukiota ndoto ya nyoka, ndoto hii tafsiri yake inaashiria uadui. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Allahi Adam alayhi salatu wasalam, baadaye akamuumbia Bibi Hawa, mke wake Bibi Hawa. Bibi Hawa baada ya kuishi na mumewe mzee Adam alayhi salatu wasalam kwa muda mrefu katika bustani ya Eden peponi kule, wakaishi kwa muda mrefu sana, kwa takribani zaidi ya miaka 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatihani kwa nyoka, kwa sheitani kumwendea Bibi Hawa akiwa katika umbile la nyoka. Bibi Hawa aliendewa na sheitani wa kijini, huyu Ibilisi mkuu wa masheitani alimwendea akiwa katika umbo la kijini, amini la kinyoka, akaenda katika umbo la kinyoka. Kwa hiyo alipofika, baada ya kumdanganya na kumshawishi kula tunda katika mti ambao Mwenyezi Mungu alishaukataza kama alivyoeleza ndani ya Qur'ani, wala takaraba hadhihi shajara fatakuna minal dhalimin, msiukaribie mti huu kwa sababu mtakuwa mmezidhurumu nafsi zenu. Basi sheitani akawashawishi, mwisho wa siku wakala, Hawa akala tunda, lakini pia Adam akafanya hivyo. Tukio hili likapelekea kumfanya sheitani akafanikiwa kuwadanganya mzee wetu Adam na mama yetu Bibi Hawa. Alipoliona hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaghadhibika kwa Nabii Allahi Adam kuto kufuata amri na sheria ambazo amemwekea ama mipaka aliyomwekea katika bustani juu ya kukaribia ule mti. Tukio hili likapelekea Mwenyezi Mungu kumpelekea maneno ya tauba. Nabii Allahi Adam akaomba tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamsamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Allahi Adam, lakini sheitani Ibilisi akaleta kibri. Alipoleta kibri Ibilisi, Mwenyezi Mungu akamlaani. Sasa sheitani wakati anafanya yote haya alikuwa katika umbo la nyoka. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Mwanadamu anapoota nyoka, maana yake ameota umbo la asili la adui yake namba moja katika maisha yake. Mwanadamu anapoota ndoto ya nyoka, basi anakuwa ameota umbo la asili la adui yake ambaye ni huyu nyoka, kwa sababu nyoka ndiyo adui wa asili na ndiyo adui namba moja wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mwanadamu anapoota ndoto ya nyoka anakuwa ameota uadui, isipokuwa utatofautiana kulingana mazingira aliyoota, namna aliyoota, ndoto ilivyokuja, muda aliyoiota ndoto, uchamungu wa muotaji wa ndoto na kadhalika na kadhalika. Haya yote ndiyo yanakwenda kuchanua ama na kuchanganua kwamba kujua kwamba ndoto hii inaashiria nini. Mpenzi mtazamaji, kwenye swala zima la ndoto za nyoka liko kama ifuatazo. Kuona ndoto au kuona nyoka katika ndoto ina zaidi ya pointi 5 katika maisha ya muotaji. Ya kwanza, kuona nyoka katika ndoto hii ina maana kwamba yule muotaji atakuwa amepata maadui wa kumchukia. Tafsiri ya kwanza, unapoota ndoto ya nyoka bila ya kujali kakugonga, kakukimbiza, umemuona tu nyoka, ndoto hii ina tafsiri wewe una kundi la maadui wanaokuchukia. Ndiyo tafsiri ya kwanza au maana ya kwanza ya mtu mwenye ndoto ya nyoka. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye umeshawahi kuota ndoto ya nyoka, tambua kwamba una maadui wamekuzunguka, bila ya kujali maadui hao ni wa kijini, kwa maana mashaitani wa kijini, au maadui hao mashaitani wa kibinadamu au katika binadamu. Tafsiri ya pili au maana ya pili, kuona nyoka, hii maana yake kwamba inaashiria utapata matatizo mengi katika maisha yako. Tafsiri ya pili, ukiwa unaota ndotoni nyoka mara kwa mara, tafsiri yake utapata matatizo mengi katika maisha yako. Na matatizo haya yanaweza kusababishwa yakakunyima raha, yakakunyima amani, yakakufanya uishi maisha ya shida yasiyokuwa na furaha. Maana ya tatu ya kuota ndoto ya nyoka, ukiota ndoto ya nyoka pia inaashiria una maadui wenye nguvu. Ukiota, tafsiri ya kuota nyoka maana yake wewe unakabiliana na maadui wenye nguvu. Yaani unatakiwa kuwa makini sana. Yaani una adui mwenye nguvu, na inawezekana nguvu za adui ni kubwa na zishakuletea madhara, kulingana na tutakavyoona tafsiri za ndoto za nyoka huko mbele, namna utakavyokuwa ukiisikiliza maudhui hii. Lakini maana nyingine, kuota nyoka katika ndoto inaonyesha kwamba utaingia katika vita kubwa. Inaweza kuwa vita ya kiuchumi, inaweza kuwa vita katika ndoa, inaweza kuwa vita katika biashara, inaweza kuwa vita katika uongozi, inaweza kuwa vita katika kazi, lakini utaingia katika vita. Mara nyingi watu ambao wanaota ndoto za nyoka wakitazama maisha yao wataona kuna vita kubwa inawakabili, ima wakati wakiendelea kuota ndoto hizo au nyuma kidogo au baada ya kuota ndoto hizo, wanaweza kujikuta watu hawa wana vita kubwa zinazowakabili katika maisha yao. Lakini wakati mwingine unaweza ukaota ndoto ya mtoto wa nyoka. Mfano, wewe ni kiongozi au unasimamia eneo fulani, alafu ikatokea unaota ndoto mtoto wa nyoka, ima anazaliwa au ameshazaliwa.
Tafsiri ya ndoto hii ni kwamba atatokea adui ambaye atapambana na nafasi yako, atapambana na cheo chako, atapambana juu ya uongozi wako, atapambana juu ya heshima yako, atapambana juu ya utajiri wako, hata anaweza kupambana juu ya ndoa yako, kuhakikisha anaweza kukuharibia maisha au kuvunja kabisa mafanikio yako ya kimaisha, ikiwa unaota ndoto ya mtoto wa nyoka au nyoka mdogodogo akiwa amezaliwa. Sio hiyo tu, wakati mwingine kuota ndoto ya nyoka kunaashiria mipango na njama chafu zinazofanywa na maadui zako kwa lengo la kukuangamiza, ima kiuchumi au kibiashara au kikazi au kindoa au kwa namna yoyote ile. Lakini ziko njama chafu ambazo maadui zako wamezipanga, wameziandaa, wanazifanya kwa lengo la kukuharibia mafanikio yako. Hizi zote hizi ni tafsiri za ndoto zinazotokana na nyoka. Sio hivyo tu, ndoto ya nyoka inaweza kwenda mbali zaidi. Kwa mfano, ukaota ndoto nyoka amekung'ata, nyoka amekugonga. Na hapa inawezekana baada ya kuota ndoto hii kwamba nyoka amekugonga, kuna vitu vinaweza kujitokeza. Kuna baadhi ya watu akigongwa na nyoka, baada ya kushtuka kutoka kwenye usingizi, lile eneo anaona maumivu na anahisi alama ya kutobolewa, kama kaguswa na mbu au kachomwa na mwiba na kadhalika na kadhalika. Ukiona umeota ndoto nyoka amekugonga, ukaamka ukahisi maumivu au ukapata alama katika eneo husika, tafsiri yake umeingiziwa uadui wa kichawi moja kwa moja ndani ya mwili wako. Maana yake hiyo ni sihiri, huo ni uchawi ulioingizwa ndani ya mwili wako kwa kutumia sheitani wa kijini aliyekuja kwa umbo la nyoka na akaingiza sumu ya kichawi katika mwili wako moja kwa moja. Maana yake wewe ni muhanga na muathirika wa madhara yatokanayo na uchawi. Sasa ukubwa wa sumu inayotokana na nyoka aliyekudhuru utatokana na ukubwa wa sumu ya nyoka aliyekugonga. Kadiri sumu ya nyoka aliyekugonga itakavyokuwa kali, kadiri ya sumu ya nyoka aliyekugonga itakavyoleta madhara zaidi, na ndivyo hivyo hivyo utayapokea madhara yatokanayo na ndoto yako ya nyoka katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza kutambua madhara ya ndoto ya nyoka pale unapogongwa. Lakini pia kuna mwingine anagongwa na nyoka alafu hapati maumivu, hahisi ile eneo kuwa na alama yoyote ya kugongwa, lakini anakuwa amegongwa na nyoka na anaposhtuka ana kumbukumbu kwamba amegongwa na nyoka. Tafsiri yake, maana yake uadui uliokupata sio mkubwa, lakini umekupata na tayari umeleta madhara au umekwisha kuingia katika mwili wake, na madhara yatokanayo na uadui huu yanaweza kujitokeza katika mambo kadhaa. Sumu hii ya nyoka aliyekugonga katika ndoto inaweza kuharibu ndoa, inaweza kuharibu biashara, inaweza kuharibu kazi, inaweza kuharibu kilimo, inaweza kuharibu chochote kile ambacho hata afya yako inaweza kuharibiwa kutokana na ndoto ya kugongwa na nyoka katika mwili wako. Kutokana na sababu hii, unapoota ndoto ya nyoka, wewe mtazamaji wangu unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu ni moja kati ya ndoto hatari zinazoashiria kuathirika na kuharibikiwa kwa mustakabali wa maisha yako kutokana na uadui unaosababishwa na ndoto ya nyoka kama tulivyoieleza mwanzoni. Mpenzi mtazamaji wetu, tumejaribu kueleza kwa ufupi ndoto ya nyoka na madhara yatokanayo na ndoto ya nyoka, na kipindi kijacho tutaelezea zaidi Tafsiri inayohusiana na ndoto za nyoka. Usituache, jitahidi kuwa nasi wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa hapa Islaah Islamic TV, ili kujifunza mengi kabisa kutokana na tafsiri za ndoto. Na kimsingi maudhui hizi za tafsiri za ndoto zitakuwa zikipatikana hapa Islaah Islamic TV kila siku ya Jumapili. Panapo uhai na majaliwa, tutakuwa hapa na vipindi vya tafsiri ya ndoto, tukieleza ndoto mbalimbali, tafsiri zake, ili kupata kukusaidia wewe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, vipi unaweza ukakabiliana na changamoto za madhara zinazotokana na mafundisho ya ndoto au kuyaelekea mazuri yanayotokana na maelekezo ya upatikanaji wa ndoto. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Islaah Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu.